Leo mmelazwa hapa nje, lakini kesho mtakuja kuamka mkiwa maiti.
Maiti. Chakwambia hizo imani zako baki nazo mwenyewe babu. Wewe ndo anakuoga huo.
Sawa.
Wewe hizo imani zako babu.
He Mwenyezi Mungu, waokoe waja wako.
Ramadhani kwetu, mama mwenye nyumba naye kumbe mwanga, baba mwenye nyumba napenda kudanga, anatoka na wapangaji wake haoni aibu. Kwa wapangaji napo kule majanga, kiume kazi yao kuiba, wa kike kudanga, wanadanga mwezi mtukufu hawana hofu ya Mungu. Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan kwetu Ramadhan
Hivi jana nimelala lakini sikupata usingizi.
kwetu
Hivi nini kimemtokea Bimtiki mpaka ametoka kwa Shomari ameloa vile, anatetemeka?
kwetu Ramadhani kwetu mama
Kinachonishangaza, kwa nini hakunijibu chochote? Yaani lazima kutakuwa kuna jambo kubwa limempata. Sasa hapa alfajiri hii niondoke, nimwache huyu mzee akiwa amelala, hata simwamshi. Niende kwa mkuu, kwa mwenyekiti wetu mzee Kasisi, niende nikamhabarishe hizi habari zote zilizotupata jana. Yeye ndio mkuu wetu, atajua tusaidieje.
Ramazan, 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 Ramazan kwetu
Hivi unajua nini mwanangu? Hivi vitu vinavyoendelea ndani mwanangu sielewi kabisa. Au kuna mtu yote ndani anaelewa mwanangu?
Yaani huwezi kujua mwanangu kinachoendelea humu ndani, lakini ngoja nikupange kitu cha msingi sana unatakiwa ukijue. Umeona siku ya leo mwanangu? Yaani siku ya leo nimekaa na mawazo kinyama familia yangu. Yaani toka asubuhi mimi niko na mawazo tu, mimi nawaza, tunawaza kichwa changu kia nikiwaambua siwaambui chochote familia. Naambua sentesi tu sana sana. Oa maisha ya ndani yanavyoishi mwanangu unaonaje? Bongea mwenyewe familia.
Sikia nieleze. Mimi mwenyewe hakuna anachoelewa hapa. Maana ukilala ndani unajikuta umelala nje. Natoka vipi sielewi.
Kwangu mimi unajua shindwa hata kuelewa mwanangu. Mara wajikuta mwanangu sometimes umelala ndani, mara wajikuta upo nje. Hivi mwanangu michezo inaendelea humu ndani unaielewa kweli?
Umesikia fundamento? Kuna kitu mimi nataka nikwambie cha msingi sana. Oa, si masela afu si masela mavi unajua. Afu si machizi unajua. Oa, si hatuna akili, umesikia?
Huyo mwanangu
Si hatuna akili mwanetu. Afu si machizi.
sikia. Hilo swala sio la kukaa kusubiria. Si unaelewa? Tufanye kitu, tumsake mchawi nani? Maana mtu wangu sometimes unalala ndani wajikuta upo nje. Juzi tu hapa mwanangu. Unaamka asubuhi mara kiuno, mara mguu. Hivi unaelewa kweli? Eh?
Oa. Sema unajua iko vipi? Anayewanga mbele sisi tutaanga nyuma. Anawanga mchana sisi tunaanga usiku. Oa. Mkija kubaini kuwa kwamba anatufanyia mchezo anatoka mbali anatoka karibu. Oa, mimi sichekeshi mwanangu, kama mnavyonijua kwenye show zangu sinaga mbambamba. Sipigi dada na tano mwanangu, mwenyewe unajua familia yangu. Sema tutajua.
Ila sema kuna kipengele. Sasa mwanangu, wewe utawezaje kumjua mchawi? Eh? Utafanya kipi paka umjue mchawi uweze kumkamata?
Baba, piga kitu kwanza. Sawa? Piga kitu. Piga kitu tu asubuhi mapema tu. Mtu unamkamata, mimi nakwambia kweli. Oya, asiombe babu. Ati timba kitokea dogo mwambeni nikuwepo hapa. Sawa?
kwetu
Ila pia mwanangu, jana umepungua.
Oa mwamba, sema unajua nini? Yaani maisha lili ukishanikuta nimekaa nimetuliza kichwa changu nafanya vitu vya kuwa maisha ya kweli. Oa, usiniletee masuala kwa ajabu familia. Unaponikuta nimekaa nafanya maisha lili mwanangu, usiniletee maisha ya kuigiza. Si unajua? Mimi naongea vitu vya maana, nawaza kuhusu mazingira yalichekecha jana usiku. Unaniletea ndege mbio zako sizielewi. Vipi familia, mbona unaletea machozi ya Mama Amina?
Wewe jikataa, ingia geto familia. Ingia geto.
Unawaza vitu gani wewe?
Jikataa, ingia geto familia, umesikia?
Eh? Wewe unaita mambo ya ajabu.
Acha hizo pigo. Zaidi mwanangu, maisha Mungu. Tuigizie maisha familia.
Mama mwenye nyumba naye kumbe mwanga. Baba mwenye nyumba napenda kudanga, anatoka na wapangaji wake.
Tatizo lako mpishi. Nimesema unatoka kwenye shamba hili, kutoka kwenye shamba hili mpaka kwenye shamba la kwenye mti mkubwa. Wewe wakina mama na kuelewa wagumu.
Mume wangu, nenda dukani,
Unaenda dukani tena jamani, fanye nini?
nenda kununua sukari.
Mke wangu, toka niagize chai mpaka saizi sukari ndo bado. Haya, nenda. Ukichelewa vikuku vyako vile misiswagi wetakamata na kimbulu shap misimu.
Sawa.
Oh,
Ukichelewa kuku zako mimi siangalii. Haya kidogo wewe dukani, chumvi kidogo. Haya wewe kijiko nimesahau.
oh.
Ah, hivi jana nililewa, yaani mpaka nafikia hatua ya kuwakuta pale nje wamelala. Au ni kitu gani ambacho kusababisha mpaka nimakuta wamelala pale? Ah, sasa nataka kumkumbuka Sheikh Omari. Ila muda mwingine maneno anayoongeaga Sheikh Omari yana mantiki kabisa, kama kulala bila kuomba dua sio jambo zuri. Yaani kama uzauza si mauzauza. Ah, ee Mungu tujalie sisi imani zako. Ah, kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuheshimiwa sana, ni mwezi ambao wa kuabudu. Ah, ee Mwenyezi Mungu, naomba tusamehe kweli kweli sisi waja wako.
Ramazan, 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 Ramazan.
Kasisi. Upo?
Karibu.
Shikamoo.
Haya.
Ah, na siku mbili tatu.
Haya, salama.
Naendeleaje na familia?
Mama, jambo.
Mm.
Mama Kasisi na mapishano tu kidogo naona pale kuna.
Ah, sawa sawa.
Nenda dukani. Imekuwa bahati na katoka. Haya, habari za kwenu?
Ah, kwema, japo si kwema sana.
Kuna mtu anaumwa?
Hapana, hakuna mtu anayeumwa. Ila mzee Kasisi, nimefika hapa kwanza nina hasira. Ile toka juzi ulivyomchukua mume wangu kwenda naye Ifakara.
Analima huyo. Analima sana kwa kweli.
Kwa kweli niliumia sana mimi kama mke wake. Nimekaa usiku kucha napigwa na baridi. Lakini mzee Kasisi,
Pole pole.
kuna shehe anaitwa pale Shehe Omari, mpangaji wangu. Kila nikijaribu kumchukua anatoka mme wangu.
Anaitwa nani?
Shehe Omari.
Ana swali sana.
Swala zote tano, naona anaongeza pia na ya sita.
Hawa watu wanaoswali hawa wanatusumbua jamani. Ikawaje sasa?
Sasa juzi ulivyoondoka, nikamuomba Bimtiki, nikamwambia Bimtiki, mume wangu hakupaswa kuja hapa, aliyepaswa kufika hapa ni Shehe Omari.
Lakini nimemshindwa. Sheikh Omari ni wa moto. Bimtiki akaniambia hilo ni swala dogo sana, niachie mimi. Nikaambia mimi ndo mama Wigo. Tukaenda na Bimtiki mpaka kwa Sheikh Omari. Bimtiki akaingia ndani. Mimi nikabaki nje. Hey. Mzee Kasisi, kilichotokea pale sikuamini macho yangu.
Subhana.
Bimtiki katoka pale kaloa jasho, anatetemeka, tafikiri na kideli.
Kaya mkong'oto.
Hey.
Jamani.
Namuuliza Bimtiki kulikoni?
Kamkamata.
Hafungui mdomo. Bimtiki kunani huko ndani? Bimtiki kimya. Namuona yayo.
Subhana. La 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 la. Jamani, shehe huyo. Kwa hiyo hujawasiliana naye tena toka alipotoka pale. Sasa hapa kazi ipo. Huyo shehe ana nini? Ngoja tumuulize kwanza mwenye Bimtiki.
Sawa.
Atatuambia.
Sawa.
Alafu tujipange sasa. Tunakamataje?
Sawa.
Jamani, msikurupuke. Uchawi kazi. Oh, ngoja kwanza. Bimtiki. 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 Unaona kazi. Tulia. Tulia. Mmemwona. Kamekuja. Tulia sasa. Acha mawenge. Kaya mkongoto huyo. Bimtiki. Pole sana.
Asante mkuu.
Jamani, nilisema muangalie watu wanaoswali. Unaingia kwa kinyume nyume. Sio unakwenda hivi, pita kwa hivi. Haya, imekuwaje?
Mkuu, yule kijana ni mtu ana nguvu za ajabu sana. Nilipoingia chumbani kwake mkuu, nikapigwa na kitu kizito sana. Nikajikuta nikatupa kwa mkuu. Tangu nilipoanza uchawi wangu mkuu, ndio mara ya kwanza kukutana na kitu kama hiki mkuu. Yule kijana ni hatari sana.
Umekula kichapo?
Ndio mkuu.
Nimejua. Nimejua. Nimejua alipoingilia wapi. Pole sana. Nenda kapumzike. Mimi nalifanyia kazi. Sawa? Haya, nenda kapumzike. Unaona anavyoemea masikio. Alafu hapa kametoka nduki.
Mkuu, Sheikh Omari wa moto.
Huyo atakuwa na la kwake jambo huyo. Huyo kama sio lake jambo huyo. Ngoja mimi nitamfanyia kazi.
Sawa.
Huyu ni kamata tu. Hawezi kutusumbua. Mimi ndo kasisi Gumlasenga.
Sawa.
Yaani ndige kasisi Gumlasenga. Likali liganga na chive chikuba. Tunakata ng'ombe sisi. Mpaka hata jiwe likitokea mbele yake sisi. Tunamaliza. Jamani, uchawi la. Wewe nenda kwa kabla.
Sawa. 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 Haya, huwa na mchana mwema.
Haya. Kasichana kazuri kakionekana mchana. Kumbe kachawi. Haki ya Mungu. Nikajua kajaolewa, kumbe kameolewa. Bwana yake linalima lile. Haki ya Mungu. Ngala ngala ngala, limechukua kwa bahati mbaya. Amesaidia shamba huyo. Haya, na kazi nayo usiku hao. Anacheza na kasisi.
Ramazan, Ramazan, Ramazan.
Jamani, ndugu zangu vipi? Yaani nimeamka mwili unaniuma hatari. Nyie vipi?
Kajua peke yetu, maana mwili unauma balaa.
Mbona sielewi.
Mi jamani, nyumba ishachoka. Siku unaamka mwili unauma, siku unaamka umechoka. Ujue ipo siku tutajikuta tumelazwa baharini huko.
Kwanza yote tisa. 10 nasikia mambo nyumbani mchawi, mtaa mzima anasikika hivyo.
Hizo habari umezipata wapi?
Nimesikia tu lakini sina uhakika. Tuendelee kufuatilia na kutabika tutajua. Unajua mpaka tukijua tunachelewa.
Sasa kama mmesikia mama mwenye nyumba mchawi, kwa ajili gani tusiame jamani? Kwani tunakaa bure humu ndani?
Sasa unahama unahamaje kwanza na Ramadhani hii? Unatafuta nyumba ambayo utampata baba mwenye nyumba kama huyu.
Aya, sasa tuendelee kuvumilia hivyo sijui mpaka lini. Mwisho siku itatukuta kitu sio. Kumbukeni tunacheza na nafsi zetu hapa jamani.
Hivi kiufupi nishachoka jamani.
Au kama tunakaa bure hapa tujue.
Nimechoka kabisa. Nimechoka. Hapo tufanye tu mpango wa kutafuta nyumba nyingine. Mimi nimechoka jamani kukaa humu ndani.
Vumilieni tu, Ramadhani karibia inaisha, ikiisha tutajua tunatafuta wapi nyumba nyingine, ila baba mwenye nyumba kama huyu mstaarabu na kazi zetu hivyo.
Jamani, mimi ngoja nikapumzisha akili yangu. Maana mwili wote unaniuma kila mada hapa tukiongea baba mwenye nyumba mwenye nyumba. Nikapumzike zangu baadaye na harakati zangu.
Tukapumzike. Kesho tutakuja kujikuta makaburini tutapotaka kusema kama ninavyoongea. Nisubiri muone. Mimi nimechoka jamani.
Sawa, nenda kalale bwana. Najua kazi ya jioni nzito.
Ramazan, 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 Ramazan kwetu. Ramazan, Ramazan, Ramazan kwetu.
Unajua shekhe wetu leo ametutolea mawaidha mazuri sana. Ni mawaidha amelenga mule mule kwenye mada ambayo na maisha ambayo tunaoishi sasa hivi.
Na kilichonifurahisha mimi kuzungumzia kwa upana mkubwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Yaani hicho nimefurahi sana.
Ni kweli. Kwa sababu pale kila mtu anasikia.
Bwana, yule kijana
Nini tena? Acha bwana.
yule ndo alonikaba.
Lakini inshallah kwa sababu tulishamwachia Allah ndio anajua kila kitu. Tuachane nao.
Shehe, hao wengine hawajui walitendalo. Sisi ni madai. Itabidi tukampe dawa. Tukampe dawa.
Sio yeye tu. Sote waliokuwepo pale wamepotea. Kwa lazima tukawarudishe kwenye njia kabisa. Inshallah.
Salamu alaikum.
Uweshe basi.
Asalamu alaikum.
Wewe unakaa kwenye yumba yumba hapo.
Shehe, wana salamu zao bwana.
Wewe unaangalia nini hapo bwana? Hivi.
Hapo. Muona bwana? Kaka mkubwa hapo. Ah, jamani. Yeye anaita Simba.
Tulia.
Ndio. Ndugu zangu, kwanza cha kwanza ningependa nijitambulishe. Naitwa Sheikh Dala. Nimeongozana na shehe wangu hapa na ndugu zangu, sisi mpaka kuja hapa yote ni kwa ajili ya makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sheikh Omar.
Ndugu zangu, kwanza mtusamehe, maana sisi tumeingia katika majalisi yenu, lakini yote haya ni kwa ajili ya kufikisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au nakosea Sheikh Umar?
Mashaallah, mashaallah.
Tumeambiwa tukumbushane, ndio kama hivi sasa. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ameuleta mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kwa ajili ya kuchuma. Sasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna wengine wamekuwa wanachumia tumbo na wengine wanachuma kwa ajili ya akhera, nikimaanisha maisha ya baada ya duniani. Sisi tumeelewana jamani? Kwa hiyo sisi tumekuwa ni madai, yani tunakuwa tunatoa dawa Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutabadilika wote, tutamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au sio shehe wangu?
Naam, ndivyo hivyo.
Mkubwa. Au umeelewa kwanza?
Ndio watu wasikize ndombolo zao, hapo dakika za mwisho tunawatupa.
Turusha tu bwana.
Labda niwaambie kidogo vijana wenzangu.
Tumechelewa.
Nyie ni vijana na sisi pia ni vijana. Isipokuwa kwenye maudhui ya muonekano ndio tuko tofauti. Lakini nizungumze kitu kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyatenga makundi saba, lakini kundi la kwanza ni vijana. Kijana atakuwa na pepo ya kipekee yake, kwa sababu huyu kijana tangia yuko kijana, yeye yuko pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mnavyomuona Sheikh Dala na kama mnavyoniona mimi, sisi ni vijana lakini tuko na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pepo anatoa Allah, sisi sio kutoa pepo. Lakini sasa tunawalingania na nyinyi mjaribu kulinganika. Sisi sote ni vijana. Kizuri kula na nduguye, na sisi kwa sababu tunawapenda vijana wenzetu, tunaomba tubadilike. Kwa mwezi mtukufu kama huu ilitakiwa sisi sote tuwe watu wa kufunga. Sumu taswi, fungeni mtapata afya.
Na ndio maana nikiangalia Sheikh Umar,
Naam,
hizi starehe tunazozifanya wala hazina chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Nilishaeleza pale hizi starehe ni za muda mfupi sana. Hata ukiangalia hata hizi tunazovuta hazina faida.
Naam.
Ingelikuwa tunda hili ingekuwa hata mtini, lakini nimekuandikia kabisa ni hatari kwa afya yako shekhe. Shekhe, hata siku ile ilitokea dharura, umechukua kile cha kuchukua, kile ilikuwa si riziki yako, lakini mimi nimemwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba sikumbuki, mimi nakumbuka, lakini hizo nguvu zako Allah ama, naomba Mungu akujalie hizo nguvu uzipeleke kwenye kutafuta riziki ya halali.
Naam.
Allah atakujalia zaidi. Jamani, mimi niseme kitu kimoja, sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Na kwake tutarejea. Naam.
Kwa hali hiyo, hata tufanye nini, hata uwe na maguvu vipi, wako wapi walikuwa na nguvu? Leo tumewaraza chini ya ardhi.
Wako wapi walikuwa na mali? Leo wako wapi ndugu zangu?
Wako wapi? Hakuna. Na wako wapi walikuwa wazuri? Lakini wote tumewaacha. Kwa umri wenu huu sasa hivi ingebidi sasa hivi mtu atawe na familia yake, nikimaanisha mke na watoto. Sidhani kama kuna hata mmoja wenu aliyekuwa na mke hapa. Ndugu zangu, hebu tufanyeni vitu vya kumwelekea Allah.
Shekhe, unajua vijana mimi niko nao nyumbani pale.
Ndio.
Nawazingatia sana. Lakini ndio hivyo tunapokuwa wawili kidogo, alhamdulillah.
Inshallah.
Natumai wataelewa tu.
Allah ataongoza.
Ramazan, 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 Ramazan kwetu. Ramazan, Ramazan, Ramazan kwetu. Ramazani kwetu, mama mwenye nyumba naye kumbe mwanga, baba mwenye nyumba napenda kudanga, anatoka na wapangaji wake haoni aibu. Kwa wapangaji napo kule majanga, kiume kazi yao kuiba, wa kike kudanga, anadanga. Mwezi mtukufu hawana hofu ya Mungu. Ramazan, Ramazan, Ramazan